The world iwe kwa pamoja, muziki mmoja, sio kujibizana.
So mziki lazima uwe hivyo. Mziki lazima uwe hivyo. Kama ameongea hivyo atakuwa ameongea vizuri kwa upande wake yeye. So tukiachana hayo kwa sasa mimi bwana nimekuja na kitu kingine. Soon tu tunaanza tena After All Brand. Na pia kuna kazi kubwa ambayo inakuja, najua nitawatambulisheni soon. Yeah.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako. Yo, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Habari TV, another time again mbele ya screen yako tumekuletea Wizzy Gang. Yeah. Sauti unasikia ni Mavatiko MC waga Sendagelesi, maana nimenyoka zaidi ya pasi. Nyuma kamera tunaye Maros. E bwana, ni mambo mengi ambayo yamezungumzika kuhusiana na Brother Wizzy Gang kukaa kimya na mtafaruku fulani fulani ya kwake yeye na Gatuso kujibizana kwenye maneno fulani fulani. Mengi na mengi utayajua hapa. Vipi majibizano yamekata baada ya kumuona Brother Bellamy amekuja kuwaunganisha wasanii wote wa Ebembe to the World, ukijumuisha wasanii wa uigizaji pamoja na waimbaji, au la yataendelea na vipi, wamepokeaje mapokeo yake Bellamy Muka? Ungana nami mwanzo mwisho tusikilize maoni yake Wizzy Gang, kwa sababu hakuonekana kwenye kikao hicho, labda alikuwa na sababu zake binafsi za kutoonekana au kimya, wengine una majibu mengi. Ungana nami mwanzo mwisho, Mavatiko MC. Mambo vipi?
Mungu kwanza.
Shwari.
I got you sana.
Siku yako imeanzaje?
Kama hivi ilivyonikuta bwana. Yeah.
Kitu cha kwanza ambacho huwaga unakifanya asubuhi tu pindi unapoamka ni kitu gani?
Mwanangu ni mswaki na kusali.
Ni mswaki na kusali. Imeonekana jana yesterday kulikuwa kuna kikao cha baadhi ya wasanii, lakini haukuonekana kwenye hicho kikao kwa sababu tulitegemea labda na wewe ungekuwepo pale. Kipi ambacho kilikuzuia?
Sema nu mambo mengi ya familia, na jana toka tu juzi nilikuwa nipo vibaya sana. So mwili ulikuwa haujajipanga kiufupi. Yeah.
Ndio maana
Ndio maana sijatomoka. Yeah.
yeah. Unahisi katika haya ambayo nimeyazungumzia hapa kuhusiana na umoja ambao ameuhitaji Brother Bellamy Muka, wasanii wa Ebembe to the World wawe kitu kimoja, mziki mmoja, mabifu, majibizano ya online na online yawe kama yamekata vile, nyie mmeyapokeaje kama baadhi ya wasanii ambao mnaiwakilisha Ebembe to the World tukiwa hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Sijamfuatilia vizuri maana jana nisikuwepo. Yeah. Ila nataka nimpigie, kuna jamaa French nimpigie aje aniambie walivyoongea jana kule. Na ila siwezi kaongea maana sijui. Ila mziki wa kwangu, so mnafikiriaga mziki wa kwangu ni matusi. Yeah. Wengine wanafikiri mziki wa kwao ni matusi. Sijui ananielewa. Unafikiri mziki wa kwangu ni wa matusi, wengine wanafikiri mziki wako ni wa matusi. Wao.
Wao wenyewe.
Maana unakuta kama hivyo unasema eti wamesema sijui kuhusu nini game ya nini ya
To the World iwe kwa pamoja, mziki mmoja, sio kujibizana.
So mziki lazima uwe hivyo. Mziki lazima uwe hivyo. Ila kuna yale matusi ambayo ya aibu na matusi kabisa ya wengine unaweza kutukana na ukaishi milele na milele, kumbe hakujua kama nimekutukana. Unanielewa? Fumbo hizo mwanangu. Kwa kikubwa ni pale tu kama alivyoongea yeye, sijajua. Kama ameongea hivyo atakuwa ameongea vizuri kwa upande wake yeye. Ndio kama hivyo.
Ndio kama ulivyopokea kiufupi, japokuwa ukuwepo.
Kifupi yani kwako hivyo ulivyo, kidogo ya kwako na ndio kidogo ya kwangu. Ila sijajua vingi alivyoongea, walivyoongea. Ndio nasubiri Francis waje anielekeze, aniambie bwana kule tulisema hivi, alisema hivi, tukafikia hivi. Maana ukianza kuniuliza mambo ya jana na mimi sikuwepo, nitakuwa kuja kujibu shoti. Ndio kama hivyo.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Brother Wizzy Gang amekuwa akipromote wimbo kwa muda mrefu na siku ambazo anapanga kuuposti zinakuwa zinaruka. Hiyo inakuwaje kwako?
Inatokana na changamoto ya nani ya mtandao.
Changamoto
Unakuta kuna ngoma yangu nilipromotiki kweli. Kafika siku ile mtandao kazingua. Nikagari ku upload. Ya, ila so najua nisha upload tena. Ipo. Ndio kama hivyo.
kama Super na Bora.
Ile pale ilikawia kwa sababu kutokana kipindi hicho mimi walinibaga simu na video ilikuwa kwenye simu. So hadi kuja kupata tena video, director tena mwenyewe alikuwa ametoka. Alipokuja akanipa ndo nikaachia. Ndio kama hivyo.
Mapokeo ya Tuzo Feki, ulionaje mapokeo ya Tuzo Feki? Kulingana na mapokeo yake yalikuwa ni kwamba baada ya ile nanili ambayo ulifanya mwezi wa kwanza, event ambayo ulifanya mwezi wa kwanza, tulitegemea labda ndo tungeona umeipost, lakini baadaye ukaja kuiposti chelewa sana. Watu wanatamani wajue sana zaidi hapo.
Ya nakwambia ndo kama hivyo. Ndo kama hivyo, changamoto ilikuwa kama hiyo simu. So tukiachana hayo kwa sasa mimi bwana nimekuja na kitu kingine. Soon tu tunaanza tena After All Brand. Na pia kuna kazi kubwa ambayo inakuja. Najua nitawatambulisheni soon. Ya, maana tukienda kwa Tuzo Fake ni ngoma ambazo zimeshatangulia hizo. Super na Baro zishatangulia. Tumeenda kwanza na hii hapa Jaidala, kisha nyingine inakuja hapo na makazi yanaanza. Ndo kama hivyo yani.
Unaweza ukatutamanisha ile verse ambayo ulitupia mule kidogo?
Hamna, yani kikubwa tu nendeni tu YouTube muangalie mkaisikie bana.
Twende YouTube. Ila in short bwana, ni ngoma ambayo imeonekana ni ya mapenzi. Yeah. Lakini tushazoea Brother Wizzy Gang ni mtu wa hit song sana kwenye mapenzi mapenzi sana nini, hatujamuona kule. Imekaaje?
Sasa hapo ndo wakawa wafikiri msanii tu ni msanii wa style moja, hapana. Kila biti tunadondoka nayo, kila idea tunaenda nayo. So msi mnanizoea sana kwenye uganga, hapana. Hata kuna kazi yoyote ta reggae fresh tu tutabadilika humo humo.
Unaweza ukawa romantic.
Ndo kama hivyo yani.
Ndio kama hivyo. Yeah, na yale majibizano ambayo mlikuwa nayo wewe na Gatuso Wanyanga, tuliona kwamba aliingiaga online kipindi fulani, yani ni mwezi jana, mwishoni wa mwezi jana hapa akawa akikuzungumzia. Kuna changamoto gani ambazo mlijibizana labda ndo mpaka akaamua kuifikia ile hatua?
Asema nini, watoto wadogo ndo kama hivyo. So mimi sinaga shobo na comedian. Mimi nachambua tu sakata langu la sanaa la muziki wa kwangu. Lakini ikiwa najibizana na mtu kama yule comedian, hamna. Sema unajua ameshafeli, amekosa, akili imechoka yani. Unaona ndo anaanza sasa kurukaruka. Sasa anakuja kuvamia kichwa kibovu. Sio mtoto akiongea sana, mpe wembe tu. Yaani aliongea nikakaa kimya. Ya, ila mwishowe aibu yani.
Ila uliyasikia maneno alikuwa nayo.
Yaani kila siku nilikuwa nafuatilia tu. Bado anajitafuta, apambane tu atajipata tu.
Na unamtazamaje kwenye comedian kwa sasa hivi hapa wa Ibembe to the World hapa kwetu Nyarugusu Camp?
Ni wa kawaida tu, maana anachokifanya anakijua yeye. Ndio.
Okay. Bwana, tunatamani kujua baada ya hapa kuna vitu gani ambavyo tunaweza tukavipokea soon baada ya kutoa hii ambayo ulikuwa na Jaidala sasa hivi, na tunaona alikuwa Jaidala peke yake na Dogo Fumba alikuwepo ndani, mkapiga vitu vikali. Tutegemee kitu gani ambacho kitakuwepo hapa soon?
Hapa suni bwana kuna kazi yetu After All Brand na Pass D. Na sitoshe kuna likazi lingine linakuja. Ila tu kikubwa tu atupokee tena kikubwa, maana after ndo tumekuja sisi. Ya, ndo kama hiyo.
Wanasema ukitaka ngoma iende viral sana uipambanie challenge na vitu vingine kadhaa kadhaa. Why haipo sana kwa Wizzy Gang kitu kama hicho? Unakuta ni challenge kadhaa tu kama mbili tatu, anakuwa kama amekata fulani hivi, anaachia madude.
Natakiwa mziki huo hivyo. Yani challenge so chochote kwenye mziki wangu mimi. Nguvu zangu tu mwenyewe kwanza ni challenge tosha. Ndo kama hivyo.
Na wale ambao wana post challenge zaidi ya 100, 10, 20, una neno gani la kuambia labda sasa hivi?
Ni vya kwao. Ila ni vizuri. Ila mimi sionagi kama ina manufaa sana kwangu. Kikubwa tu ni upambanie utembee vizuri tu. Na challenge nayo pia ni sehemu nzuri ya kupeleka mziki. Poa, sijakataa, lakini mimi sitakage kukawiza ngoma chini. Ukiwa imekaa chini ujue hapo kuna vitu havijakaa sawa.
Naam, na kuna mtu anatamani labda ni msanii ambaye ni chipukizi, labda yuko chini underground sana, anatamani siku moja aje afikie kwenye hatua labda ulioifikia wewe, japokuwa unaweza ukasema mimi natamani niende zaidi. Na yeye anatamani labda afikie hapo ambako ulipo wewe sasa hivi. Unaweza ukamuinspire vipi kulingana na historia yako ya muziki ambako ulianza, ukatokea changamoto ambazo ulikutana nazo hapo katikati mpaka life ambayo ilikukuta kipindi kile ukaingia mpaka kule nyuma ya nondo hivyo.
Sema nini? Mimi hapa ni kwa niaba ya wote wapambanaji, yani wasakatonge wote. Ya wanaojitafuta kwenye mziki wao kwa sasa. Yaani kikubwa tu wapambane. Wapambane. Unajua bwana, mziki hapa kwetu bila management ya uendi. Maana hapa kwetu kuna vipaji vingi sana, vingi. Kuna watu wanajua kuandika na kuimba. Hiyo wanakuta support.
Ila wenyewe wakiona wamekwama wanakata tamaa. Ya mimi nishamwambiaga marufuku kukata tamaa. Kikubwa apambane, aweke ushirikiano. So najua ninachokifanya. Ipo siku atanikumbuka. Na akipata nafasi amepata mtu wa kumshika basi asimpangue. Amshike kama alivyoshikwa. Maana kuna wengine akishapata management ndio anajikuta sasa. Ndo kama hivyo.
Hauwezi ukawapa story yako kiufupi tu.
Mwanangu mimi sina mengi ya kuambia. Maana mimi kwenye muziki mimi nilikuwa sio mwanamuziki. Mimi nilikuwa napenda sana mpira, uchoraji. Ila tu muziki ulikujaga tu ghafla tu. Nikaanza kupambana kidogo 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 hadi nikafikia hadi hapa. Ila mimi ningekuwa kukata tamaa nisingefika hapa. Hadi kwa nafasi ya sasa niseme kwa hapa mimi ndo nimeshikia namba moja. Ha? Kwa rapa. So uongo. Maana nimekuta wengi sana kwenye sanaa. Lakini Mungu alinibless kwa upambanaji wangu nimefika. Na sijafika bado, ila tutafika tukipambana tukishikana tu. Ila mimi bwana nilikuwa mtu wa kwanza kujipa moyo, ipo siku tu.
Nakwambia marufuku.
Kukata tamaa.
Eh bwana, ni Wizzy Gang maneno yake. Una neno la mwisho la kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi?
Niwaambie tu bwana, suni kuna kazi yetu, bonge la kazi. Nakuja. Wasubiri tu hapa kulipokea hivi suni. Wasubiri Magongo amekuja, maana tumejirudia tena kama zamani. Na after zamani ya sasa itakuwa kitofauti. Ndo kama hiyo.
After all brand.
After all brand, yeah.
Bwana, hii hapa ni Habari TV. Usisahau kusubscribe kama bado ni mgeni, kushare na comment, unakuwa umefanya unyama sana. Hii hapa sound unayosikia ni ya Mavatiko MC wa Gasenda Glesi, maana nimenyoka zaidi ya pasi. Nyuma ya kamera tunaye Brother Maros. Chao, anakuambia sisi kwetu roho mbaya ni 0%.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.